Katika kaunti ninasikilia kitengo ya county engineer, na katika miradi hii ikiwa chini ya coordinator wetu ni in charge of component 3 ambayo inaitwa infrastructure. Na elezea ya kuwa tangu tuanze ugatuzi kufika sasa, hii miradi ya KISIP imetuinua sana watu wa Kilifi, sababu kufika sasa tuko na miradi 13 ambayo inaelekea kukamilika na mingine imekamilika tayari. Barabara ambazo tumepoleza zilikuwa ni barabara za art road na sasa ni za lami ambazo zimegharimu serikali na World Bank milioni 412 hapa na Kibokoni na Maweni. Kwa hivyo tunashukuru sana ofisi yetu ya KISIP Nairobi na World Bank kwa jumla waliokubali kutoa hizi fedha kusaidia hii kaunti yetu ya Kilifi.
Katika huu mradi wa KISIP umeweza kutusaidia sisi kama wakazi wa Kibokoni, hususani wamama ambao ni wana biashara. Zamani ulikuwa kama uko na biashara yako, pengine ungeweza kuchukua uchukuzi kama gari ama tuktuk, ulikuwa huwezi ingia katika maeneo haya kwa sababu barabara zilikuwa mbovu. Lakini kufikia wakati huu, katika hali ya uchukuzi imekuwa katika hali njema kwa sababu barabara zetu zimeimarishwa na tumekuwa na urahisi wa kuweza kufanya kazi zetu bila wasiwasi.
Kwa kweli tumeona zile huduma za wakazi ambazo zimeweza kufanyika mahali hapa. Ni kwamba ilikuwa ni vigumu hata wakati wa usiku kuweza kuingia katika eneo letu la Kibokoni, lakini saa hizi hata kama ni saa 10 za usiku, ni saa 9 za usiku, ni saa 7 za usiku, tunaweza kupata access ambazo hazina shida kabisa. Kwa hiyo tunataka kupongeza KESP ambao umeingia katika sehemu yetu, umetutendea mambo mazuri sana.